Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imepiga hatua kubwa katika uandaaji wa takwimu za watu wenye ulemavu nchini. Leo hii serikali imezindua rasmi kanzidata ya mfumo wa taarifa za watu wenye ulemavu unaotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kanzidata na mfumo huu ni nyenzo muhimu kwa serikali na wadau kwa ajili ya kuboresha utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kisekta zinazogusa moja kwa moja maisha ya watu wenye ulemavu. Mfumo huu umesheheni taarifa za kina kama vile idadi ya watu wenye ulemavu, umri, jinsi, kiwango cha elimu, hali ya ajira na mahali walipo kwa ajili ya kuiwezesha serikali kuwafikia kwa haraka na kuwahudumia kulingana na mahitaji yao halisi. Idadi ya watu wenye ulemavu Tanzania ni 5,347,397, sawa na asilimia 11.2 ya watu wote, ambapo Tanzania bara ni 5,180,095, sawa na asilimia 11.2, wakati Tanzania Zanzibar ni 167,302, sawa na asilimia 11.4. Hii ni hatua kubwa iliyofikiwa katika utekelezaji wa kauli mbiu ya sensa baada ya zoezi la kuhesabu watu inayosema mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.